It's about time na E News kubwa kuliko toka pande za Bongo. Yes, na kutoka pande za Bongo tuna story kutoka jamaa anaitwa DJ Seven Worldwide baby. Hey, jamaa anazungumza kusema kwamba si kweli zile story ambazo zinaendelea mtaani kwamba yeye ni kuwadi wa aliyekuwa mpenzi wake, sawa, kwa bosi wake ambaye ni Harmonize. Mzungumzia Linah Sanga, anasema hizo zilizushwa tu. Umeona eh? So Konde Gang ni free wifi kwa mtu yeyote ambaye anataka kiki basi ataipata kupitia Konde Gang. Kwa mtu ambaye anataka umaarufu anaweza akaupata kupitia Konde Gang. So mtu yeyote anaweza akajoin na akaenjoy maisha, au sio? That's a free wifi. Yeah. Haya bana, DJ Seven anapiga story ni E News.
Kuna kiki mbili tatu ambazo umekuwa ukiingia 7. Huwa unazipanga au zinatokeaga tu?
Nini kiki? No, sijawahi kupanga kiki.
DJ wa kwanza kuwa na kiki mjini, au ndo biashara yenyewe hiyo?
Sijawahi kupanga kiki. Sijawahi kupanga kiki. Chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yangu kinatokea tu automatically.
Tukupe lawama zako basi kutoka kwa Linah, umezipokea?
Lawama zipi tena?
Kwamba wewe eti ulikuwa unamtongozea kwa Harmonize.
Ah, no, siwezi kumtongozea Linah Harmonize. Sijawahi kuwa kuwadi kwanza.
Kwani mapenzi yenu yalishaishaga?
Yeye alialisha. Yalisha. Sasa kama yeye alizungumza kutongozana, akuzungumzia kama mimi ndo namtongozea mtu. So kama yeye alikuwa na mimi, kwa sababu mimi mapenzi yangu na Linah alishaisha, haimaanishi hawezi kutoka na mtu mwingine hata kama ni mtu wa karibu yangu, kama walitongozana, I don't know.
Kwa hiyo hata kama angekuwa na bosi wako isingekuwa shida.
Isingekuwa shida kwa sababu mimi yani once mahusiano yakiisha, mahusiano yakiisha wewe na yeye, yani mtu akiamua ku move on ndio maana ume move on. Maana wewe una huyo mtu anaruhusiwa kuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine yoyote, hamna mipaka. Yani haizuiliki wala kusingekuwa kuna tatizo lolote. Na ningemuita tu shemeji fresh.
Na ndio maana ukaamua kuwa kuwadi.
Siwezi kuwa kwa mimi hiyo issue inatokea, mimi nilikuwa namsalimia Linah tu. Nilikuwa of course nilikuwa na Jovio, ile msanii kutoka Kenya ambaye anafanya vizuri sasa hivi hapa na nyimbo yake alifanya na Otile, sio? Tulikuwa na Jovio, kuna kazi kwa tumefanya, tumemaliza kufanya, tumepita pale. So wakati tunatoka nikamwona Linah. So mimi kwa sababu Linah najuana naye na aliwahi kuwa baby wangu.
Aliwahi kuwa baby.
So nikaona okay, nikimkutanisha Jovio na Linah maybe wanaweza kuzungumza kitu, wanaweza kaja kufanya kazi. You know when artist wakikutana. So hicho ndicho nilikuwa naenda kukutana. Na wakati hii issues zinatokea mimi nilikuwa pale sio kwa sababu ya kuongea na Linah private issue tena, kwa sababu nilikuwa nishasalimiana naye kabla ya hapo.
Okay.
So ilikuwa ni kuwakutanisha wale. Yeye Linah tu akufafanua tu vizuri kwenye lawama zake.
Ulizipokeaje hizo lawama sasa baada ya kuziona na especially zikawa zishatoka kwenye mitandao ya kijamii?
Yeah, mimi niliongea naye, nadhani nilikuwa mtu wa kwanza kumpiga yo yo yo, yani hiyo kitu nimepandisha. No no no, iweke chini kwa sababu kimsingi haikujengi wewe, haitujengi sisi na haina maana kwa mtu yoyote kati yetu sisi na wewe. So iweke tu chini. Nadhani alinisikiza kwa sababu baadaye aliifuta.
Hivi ni kweli kwamba mlimlipa eti kufanya vile?
Kumlipa kufanyaje?
Yaani kwamba mlivyoona kwamba kiki zinapungua kidogo Konde Gang ikabidi mumlipe Linah afanye ile tukio.
Kwa maana sisi Konde Gang tukikosa kiki tunamtafuta Linah.
Mnatafuta namna ya kuamsha mtaani.
Hapana, sisi mpaka hapo tu, sisi ndo kiki. Labda yeye kama sasa yeye labda ingekuwa labda yeye ndo angekuwa anahitaji Konde Gang, lakini watu sisi ni tunajiita free wifi, so mtu yote anakuja ana connect, yani connect yourself, enjoy the browse tu, yani wewe njoo jiconnect nini, boost up, endelea, umeelewa?
Free wifi.
Ya hivyo.
Kwa hiyo Linah aliamua kuconnect na kuenjoy.
Sisi ni free wifi Konde Gang. Ukija pale connect yourself, hata hajaweka hata password, wewe jiconnect, enjoy, browse whatever una.
Hamkumlipa.
Yeye labda angesema nyinyi ndio ungemuuliza, hakutulipa sisi kwa sababu sisi ndio tulimpeleka mjini. Sisi no comeback yake ilikuwa.
Na baada ya hapo ina maana kila kitu kimeisha, sasa hivi mko fresh na Linah.
No, mimi na Linah hatujawahi kuwa na matatizo yoyote hata kabla na baada ya hapo, japokuwa toka hiyo siku kwa kweli hatujakutana, hatujazungumza pia, lakini sidhani hatuna matatizo.
Na hamjapigiana simu.
We good. Ya naamini hata nikimvutia waya tu tutaongea tu poa.
Na bosi alifanikiwa kumpata?
Kufanyaje? Kumpata nani Linah? Yaani kumpata vipi yani?
Si alikuwa anamtongoza au hakumtongoza?
Sasa hiyo ni private. Wao kama walitongozana ilikuwa ni private, na hata sijui kama waliwahi kubaliana au hawakubaliana, mimi sijui.